Madhabahu haya hapa mbele na ukaondoa mahema haya kukawa ni mkutano wa hadhara wa kawaida, huenda ningekuwa na mengi sana ya kusema. Lakini mimi pia nimelelewa kanisani, nimekuwa mtumishi pale Jimbo Kuu Dodoma, Kanisa Katoliki. Sasa maneno nikisimama mbele hapa nakosa ya kusema. Leo nimekuja hapa kumwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye wewe Baba Askofu ulimkaribisha kwenye shughuli hii ya kuadhimisha miaka 40, na yeye kwa sababu ya majukumu mbalimbali alionayo akaniagiza nije kumwakilisha siku hii ya leo. Mimi kwa majina naitwa Deogratias John Pancras Ndejembi, mbunge wa jimbo la Chamwino mkoani Dodoma. Na huwa nikisema Chamwino naamini kila mmoja anafahamu ndipo Ikulu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipo, na ni waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mheshimiwa Baba Askofu, kwanza kabisa kwa niaba yake Mheshimiwa Rais, pende kukupa pongezi za dhati kwa kuadhimisha miaka hii 40 ya upadri. Ni rahisi kutamka namba miaka 40, lakini kwa kuangalia waliokuwepo hapa waumini na viongozi wote wa dini, niwape tu mfano mmoja wa miaka 40 inafananaje. Mimi niliyesimama mbele hapa leo nina miaka 41. Ina maana Baba Askofu ameanza upadre mimi nikiwa na mwaka mmoja. Ndiyo miaka 40 inavyofanana. Ni rahisi kuitamka, lakini ukiweka kitu mbele ndio utajua miaka 40 ni muda mrefu. Baba Askofu, hongera sana sana sana. Nilipenda jambo moja kwamba pale ambapo uliitwa na balozi kujulishwa ya kwamba umeteuliwa kuwa askofu wa jimbo kuu hili Katoliki la Musoma, kabla ya kusema ndio, ulijitafakari kwanza, na baada ya kujitafakari ukasema mimi ni mtumishi wa Bwana na iwe kwangu kama atakavyo yeye. Leo hii tunasimama hapa ni kwa sababu ya ile tafakari uliyoifanya wewe. Leo hii tunasimama hapa kusherehekea miaka 40 ya upadri, lakini bado ni askofu, ni kwa sababu ulimweka Mungu mbele kabla ya matamanio ya kibinadamu. Ulimuomba Mungu akuongoze, na leo hii tunasimama hapa kukupongeza tena kwa dhati kwa miaka 40 ambayo umeifikisha ya upadri. Mheshimiwa Baba Askofu na Mheshimiwa Baba Askofu, nitoe shukrani za dhati kwa niaba yake Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa Kanisa Katoliki kwa kuwa mstari wa mbele kuliombea taifa letu kuwa na amani wakati wote, hasa katika kipindi hichi ambacho tunakwenda kwenye uchaguzi. Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa unakuja, tuna uchaguzi mkuu mwakani, lakini viongozi wetu wa imani mmekuwa mstari wa mbele kuendelea kuhubiri imani na upendo miongoni mwetu sisi wa Tanzania. Na Mheshimiwa Rais ameniagiza kuja kuwahakikishia viongozi wetu wa Kanisa Katoliki na viongozi wa dini kwamba serikali itaendelea kushirikiana na viongozi wa dini bega kwa bega katika kuhakikisha tunatimiza azma na malengo ya Watanzania ambayo wanatarajia kuona kutoka kwa viongozi wao. Kama nilivyosema hapo mwanzo, mimi sina maneno mengi nikiwa madhabahuni. Nimalizie kwa kusema Mheshimiwa Rais amenituma, na hii ndio zawadi. Sasa nimeona kwenye ratiba pale kuna zawadi. Sasa niue ndege wawili kwa jiwe moja, kwamba Mheshimiwa Rais amenituma niseme kwamba anachangia shughuli za kanisa kwa kutambua miaka 40 ya utumishi wako Baba Askofu, atatoa milioni 30 katika kuchangia shughuli mbalimbali za kanisa hapa jimboni Musoma. Baada ya kusema hayo, Niwashukuru tena sana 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 kwa nafasi hii ya kuweza kusimama mbele hapa na kuzungumza. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kabla sijarejea kukaa,
Ninaadhimisha misa hii takatifu nikiwa ninawaalika nyinyi nyote kuungana nami katika kumwambia Mwenyezi Mungu asante kwa kutimiza miaka 40 katika daraja takatifu la upadri na utumishi wa upadri. Niwaalike muzidi kutuombea mapadri wote, maaskofu wote, tuweze kufanya huduma hii ya uchungaji, huduma ya uinjilishaji, utakatifushaji pamoja na ufundishaji iweze kuwa ni shughuli, ni kazi, ni wito unaompendeza Mwenyezi Mungu. Miaka 40 ni kipindi cha kutosha kinachohusisha mambo mengi, lakini katika mengi hayo neno asante ni la pekee sana. Ninafurahi kuwaona mkiwa pamoja nami hapa, mkiungana nami katika kusema asante Mungu kwa kipindi hiki cha miaka 40 ya upadri ulichomjalia Baba Askofu Msonganzila. Ninawaalika muniombee na tuwaombee wote mapadri, wachungaji, ili waweze kufanya kazi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kwa sifa na utukufu wake. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma, ni mpole, ni mwenye upendo, si mwingi wa hasira. Tumwombe sasa msamaha, tujute dhambi zetu ili tustahilishwe kuadhimisha vema mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani ni mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima,
Mtoto wa katekista, nimetumikia nikiwa mdogo sana, lakini kinachonishangaza ni hii sauti na haya maneno kutoka Isaya 6 mstari wa 8. Huwa nashangaa kwa nini yalinipita haya maneno? Kwa nini sikuyasikia? Baba Askofu, mimi nakupongeza sana kwa kuyasikia, kwa sababu mimi sikuyasikia, lakini niliyasikia maneno mengine ya kwenda kuoa. Baada ya kuyasikia maneno haya ya kwenda kuoa, nikarudi kwanza kwenye maandiko matakatifu kuona kama kuoa inaruhusiwa. Nikakuta kwa bahati nzuri kwenye kanisa letu sakramenti ya upadirisho haiwezi kwenda sawa na sakramenti ya ndoa. Kwa hiyo ukishachagua kumtumikia Mwenyezi Mungu kupitia sakramenti ya upadirisho, basi hautoweza kumtumikia Mungu kupitia sakramenti ya ndoa. Basi mimi Baba Askofu, na mimi naendelea kumtumikia Mungu kupitia sakramenti ya ndoa. Mwashamu Baba Askofu, kuna Luka mstari wa 22, Luka 22 mstari wa 32 inasema, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utapoongoka waimarishe ndugu zako. Baba Askofu, wewe ndiye mchungaji mkuu, nyuma yako kuna mapadri, lakini pia kuna waumini. Kazi hii umeifanya kwa unyenyekevu mkubwa sana, kwa imani kubwa sana. Umekuwa ni kiongozi wa kanisa ambaye unaamini katika haki. Maneno haya yanaenda sambamba na namna ambavyo tunaendelea kumwombea Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan Yeye akiwa kiongozi mkuu, basi imani yake, utashi wake uwe katika kuchunga wanakondoo ambao ni Watanzania wote. Tunaamini kwamba katika kazi kubwa ambayo umeifanya katika miaka 40, tunaamini kwamba mojawapo ni kuliombea taifa letu, kuwaombea viongozi wa serikali, kuwaombea viongozi wa vyama mbalimbali, ili mradi kuhakikisha kwamba amani inaendelea kutawala katika taifa letu la Tanzania. Baba Askofu, itoshe kusema mimi kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Bariadi tunakuombea mema mbele ya safari yako ya miaka 40 ijayo ya utumishi uliotukuka, ya kuendelea kuchunga kondoo kwa kadri ulivyoitikia wito wewe mwenyewe. Tunaamini kabisa kwamba baraka za Mwenyezi Mungu zitaendelea kuwa nawe ukiendelea kuhakikisha kwamba amani, utulivu ndani ya nchi yetu, tukiendelea kumwombea na Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Tanzania yetu itaendelea kuwa Tanzania ya watu ambao wanaamini katika uwepo wa Mungu. Baada ya kusema hayo, kwa heshima sasa na taazima na kwa unyenyekevu kabisa.
Pamoja nanyi. Kazi ya utumishi kwa maana ya utume kwa muda wa miaka 40 sio kazi ndogo. Kwa nimekuja pamoja na wenzangu kama alivyosema Baba Askofu Mwadhama kwamba tunahitaji kusema asante. Asante hii ni kwako wewe Baba Askofu Msonganzila. Asante hii ni kwa wazazi wako pia ambao wamekulea. Asante hii ni kwa Kanisa Katoliki. Asante hii ni kwa jimbo la Musoma ambao pia wamekuwa pamoja na wewe. Kwa maneno machache hayo nasema Mungu akulinde, na tunasema asante sana kwa miaka 40. Na kama alivyosema msemaji, tunaomba 40 mingine kule mbele na 40 nyingine Mungu akipenda. Asante sana, nakushukuru sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunashindwa kurudi kwa Mwenyezi na kumwambia asante. Wengi wetu tunajiendea tu. Sasa katika kuendelea na tafakari, ningependa pia tujiulize, kwa nini wale tisa walisahau au walishindwa au hawakuona umuhimu wa kurudi kwa Yesu na kusema asante? Ndugu zangu, sababu zinaweza kuwa ni nyingi. Mojawapo inayonijia kichwani kwa haraka ni kwamba watu wametengwa kwa muda mrefu na jumuiya ya wanadamu, alafu ghafla wanajikuta wanaweza kurudi na kukaa katika jumuiya ya wanadamu. Furaha gani waliokuwa nayo?
Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yana fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na Secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.